Kujitenga, kukaa pembeni. Yes.
Sawa. Mzee Pembe tumemjua, lakini pia tumekuwa tukimfuatilia kutokana na combination yake yeye pamoja na Mzee Senga. Kwa kipindi hiki Mzee Senga yupo kwenye wakati mgumu sana. Nataka tuzungumzie kidogo, wamekuwa kwenye combination kwa muda mrefu sana. Zeni kifo hiki cha Mzee Pembe ndio tutamwona sasa Senga yuko peke yake. Pengine hii combination unaizungumzia vipi? Lakini pia unalipi sasa la kuambia vijana kwenye tasnia kuhusiana na mambo ya combination?
Kwanza niseme ni pigo kubwa sana kwa Mzee Senga, kwa sababu watu wamekwisha wazoea na watu wameshazoea ule muunganiko. Kwa hivyo najua namna gani ambavyo Mzee Senga anavyojisikia na najua ni wakati gani ni mgumu ambao Mzee Senga anakwenda kuupitia kufanya kazi bila yeye. Maanake kuna wakati utafanya kazi utajihisi uko na yule mtu ambaye umezoea kuwa naye karibu, lakini pia ni mtu ambaye ameishi naye kwa ukaribu zaidi. Ukiachilia mbali masuala ya kazi, ni watu ambao wameishi kwa ukaribu na wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo kuna ule upweke ambao lazima utakuwepo, kuna ile kumkumbuka mtu haiwezi kuondoka hiyo. Kwa hiyo ni wakati mgumu sana ambao Mzee Senga ataupitia. Ni kazi yetu sisi wasanii wengine tuliobakia kuhakikisha tunakuwa pamoja na Mzee Senga, tunakuwa naye kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kumweka sawa. Najua itakuwa ni ngumu sana kufanya kazi bila yule mzee mwenzake, lakini kwa nyakati hizi ngumu anazopitia sisi lazima tuwe naye karibu kuhakikisha tunamfariji. Wote tumeumia, lakini I hope yeye ameumia zaidi kwa sababu ya ule ukaribu na kufanya kazi kwa pamoja. Na kwa vijana wengine ambao wanafanya kazi kwa pamoja, kitu ambacho naweza nikawaambia labda ni kujitahidi kuwa na upendo. Mzee Senga na marehemu Mzee Pembe ni watu ambao mbali na ile combination yao ya ukaribu kufanya kazi, lakini wao wamekuwa kama familia, wamekuwa na ushirikiano kwa kila hali na mali. Vijana wengi sana sasa hivi ambao wanafanya kazi kwa pamoja wamekosa hicho kitu. Wao wakikutana watakutana sehemu ya bata ama watakutana sehemu ya kazi. Baada ya hapo ile combination imekufa. Na hawa wazee kwa nini walifanikiwa combination yao? Ni kwa sababu wao ile combination yao ya kazi waliihamisha mpaka katika maisha yao ya kawaida.
Mzee Pembe.
Yes. Kwa hivyo waliihamisha mpaka sehemu yao ya kawaida. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana kwa Mzee Pembe, Mzee Senga mwenyewe, lakini hata kwetu sisi wasanii hakuna mtu ambaye anaweza kaziba pengo la mzee wetu. Mimi naweza nikasema moja ya watu ambao walikuwa wana vipaji vikubwa sana, sio cha kulazimisha. Sisi wengine tuna force tu, lakini yule ni gift from God. Yaani ni Mungu ameshusha kipaji chake. Nikisema hivi inamaanisha wale watu ambao wamefanya naye kazi watakuwa wanaelewa nini ninachokisema. Yes.
Sawa. Neno la faraja kwa ndugu jamaa na marafiki na wafiwa kwa ujumla.
Neno la faraja, najua wanapitia kipindi kigumu sana, sababu mzee alikuwa ni moja ya mtu ambaye anasapoti katika familia yake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo ni kipindi kigumu ambacho wanakipitia. Ni kazi yetu sisi wasanii kuhakikisha tunakuwa karibu na familia ya mzee ili kuweza kuwa nao karibu, na kama kuna jambo lolote ambalo tunaweza tukashirikiana nao basi tushirikiane nao kwa ukaribu, kwa sababu kwa kipindi hiki wanapitia kipindi kigumu.